Tuko na mama mzazi wa CEO Haji Sunday Manara ambaye ni bosi wetu, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Manara Foundation. Mama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Marahaba, hali yako?
Nzuri.
Naam.
Tuambie leo kwenye usomaji wa mashindano ya Qur'an, tuko msimu wa tatu. Nataka utupe experience ya msimu wa kwanza, msimu wa pili hadi leo msimu wa tatu.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili lilofikia mpaka leo Haji kuweza kuendeleza haya mashindano ya Qur'an. Ni jambo zuri na lenye faraja sana. Msimu wa kwanza ulikuwa mzuri. Msimu wa pili mimi nilikuwa sipo, nilikuwa safari. Na huu ndo naona kama safari hii tumechelewa kidogo. Sasa hizi tunakuwa tumeshaanza, lakini naona mpaka sasa hivi bado. Lakini yote mipango ya Mungu, kila kitu kinaenda na wakati. Wakati wake wa kuanza haujafika. Ukifika litaanza na litakuwa zuri na jema.
Sawa mamangu, na swali moja la mwisho nisikuchoshe. Wakati tunaanza haya mashindano ya Qur'ani kama Manara TV wadhamini na Manara Foundation, kulikuwa na maneno maneno kwamba oh, hili limekuwa vile, limekuwa vile, lakini msimu wa pili watu walianza kutuelewa nini tunafanya. Msimu wa tatu pia umekuwa na mwitikio, hata wale ambao walikuwa hawana imani tena wamekuwa na imani. Uliona nini? Na msimu wa kwanza ulizungumza?
Msimu wa kwanza nilizungumza kwa kutokana kama wanavyosema hayo maneno akaona waliokuwa wanaongea. Msimu wa pili kama nilivyokuambia nilikuwa sipo, lakini nilikuwa naangalia live, nikawa naona kinachoendelea, lipendeza sana. Na huu maneno hayaishi. Hata ufanye nini, hata ufanye jema lipi, we mradi unapata thawabu zako kwa Mwenyezi Mungu, unachokifanya ndio hicho tunakipokea. Na mimi kama mzazi nafurahia na niko radhi na hili linalofanyika, nashukuru. Kwa hiyo maneno nyi wanangu yasiwatishe. Mradi unaona unachofanya ni sawa, basi endelea nacho.
Sawa. Mama, mimi naomba nikukaribishe. Nadhani kuna watu wa protocol hapo watakuelekeza sehemu ya kukaa mamangu, kapumzike. Bana, huyo ni mama mzazi wa bosi wetu CEO wa Manara TV Haji Sunday Manara.